Hello guys, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli yako. Na leo tutajifunza kuhusiana na urembo jamani. Kuna watu wengi mna comment sana katika mafuta ya Cocopulp. Je, yatanipendeza? Je, ninatakiwa kwa mtu mwenye rangi gani? Kwa wale ambaye hauhitaji kung'aa, tumia Sivopclair. Kama hauhitaji kung'aa sana, unahitaji kuwa na rangi ya chocolate. Yaani rangi yako nzuri ya asili lakini inavutia, yani iko soft, hauna chunusi, hauna mabaka mabaka. Tumia Sivopclair, ni nzuri sana. Hii Sivopclair inapendeza kwa watu wote wenye uso wa mafuta, lakini pia kwa wenye uso mkavu. Ila kwa asilimia kubwa inapendeza sana kwa watu wenye uso wenye mafuta. Endapo una uso wenye mafuta na unatoka machunusi mara kwa mara, katafute Sivopclair hii hapa. Lakini pia kama unahitaji kung'aa zaidi, waweza kuchanganya vidonge vya vitamini E ama ukatumia sabuni ya Mena Papaya pamoja na hii Sivopclair. Sabuni ya Mena ukitumia na hii Sivopclair unang'aa sana. Nimewahi kuona watu wametumia Sivopclair pamoja na sabuni ya Mena, wanang'aa vibaya mno, wanakuwa soft. Lakini kwa yeye ambaye hahitaji kung'aa sana, unahitaji kuwa na rangi nzuri ya chocolate, rangi yako ya kuvutia, tumia Sivopclair bila kuchanganya chochote. Hii Sivopclair ni nzuri na ni nzuri sana kwa watu wenye uso zote pande mbili. Lakini pia nitoe ushauri kwa wale ambao mnatumia mafuta kama haya, nikimaanisha mafuta ya kung'aa ama kupata rangi ya chocolate vizuri, ambazo si zile lotion za kawaida. Kwa ambao mnalalamika kwamba mikono yenu inakuwa migumu, mikono inakuwa migumu kwa sababu unapotumia mafuta kama haya yahitajika unapomaliza kujipaka mafuta unawe mikono yako. Sasa unapokuwa haujanawa mikono, utakufanya mikono yako kuwa migumu kiasi cha kwamba itakuwa imekakamaa. Kwa hiyo unatakiwa unapotumia mafuta ya kung'arisha muonekano wako, baada ya kumaliza tu hakikisha umesafisha mikono yako vizuri. Na baada ya kusafisha mikono yako waweza kupaka serum yoyote ama ukatumia pia glycerin, sio mbaya. Lakini unapopaka mafuta ya kung'aa na ukaacha mikono yako bila kuisafisha, itakuwa na rangi ya njano namba moja, lakini pia itakuwa migumu na imekakamaa. Unakuta mtu amekuwa soft kweli ama ameng'aa, amekuwa na rangi nyeupe, lakini mikono imekuwa na rangi ya njano sehemu za kwenye kiganja kama hivi, lakini pia imekuwa migumu sana na imekakamaa. Unapotumia mafuta ya kung'aa, haijalishi ni mafuta gani, yoyote yale ambayo yanang'arisha muonekano wako, usiposafisha mikono inakuwa migumu na inakakamaa sana. Kwa hiyo hakikisha unapotumia mafuta, baada ya kujipaka, safisha mikono yako vizuri. Hii itakufanya mikono yako kuwa milaini, na paka serum yoyote ama glycerin. Nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa. Lakini haya mafuta ni mazuri mno. Kwa wale ambao unahitaji kung'aa, utachanganya na maji ukipenda ama vidonge vya vitamin E. Kwa watu wenye uso wenye mafuta ama mkavu, ila inapendeza sana watu wenye uso wa mafuta. Lakini pia uso mkavu unaweza ukatumia, ila inapendeza sana watu wenye uso wa mafuta. Lakini inaondoa pia makovu makovu ama mabaka ambayo yametokana na chunusi sugu ama chunusi za kawaida. Kwa hiyo utakapotumia hii namba moja utaondosha mabaka baka ya chunusi, lakini pia itakufanya utakuwa soft na laini na inapendeza watu wenye uso wenye mafuta. Lakini kwa pia uso mkavu sio mbaya. Nadhani mpaka hapo utakuwa umeelewa kuhusiana na Sivopclair. Katafuta haya mafuta kwa wale ambao unahitaji kutoa makovu usoni, lakini pia una uso wenye mafuta sana, unahitaji kung'aa, changanya na ambavyo nimesema. Ila kama unahitaji kung'aa, tumia hivyo hivyo. Na baada ya kufanya hivyo, hakikisha unasafisha mikono yako kwa maji bila kuacha. Unapotumia mafuta na usiposafisha mikono inakuwa migumu, kwa sababu haya malalamishi nimeyapata. Mtu amesema, dada, umefundisha cocopulp, nimeinunua, uso wangu umeng'aa, lakini mikono imekuwa migumu. Mikono inakuwa migumu kwa sababu hauisafishi baada ya kupaka mafuta. Na wanawake wengi wanakuwa na mikono migumu kutokana na mafuta anayotumia, ama isipokuwa migumu inakuwa na unjano. Kwa hiyo hakikisha kabisa unasafisha mikono yako baada ya kutumia krimu yoyote ile. Hakikisha unasafisha mikono yako. Nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa vizuri kuhusiana na somo langu la urembo.
Na nimeleta mafuta haya kwa wale ambao wanahitaji kung'aa na kuondoa madoa ama makovu katika uso wao. Kwa hiyo hakikisha kabisa unaenda kutafuta mafuta haya bila kusahau sabuni ya mena. Kama una swali lolote uliza, komenti, lakini pia nitakujibu, na usiache kuandika chochote hapo kile ambacho unahitaji kujifunza kupitia mafuta haya ama ushauri, nitakujibu bure kabisa. Pia usiache kulike, ukashare, ukacomment na mambo yakaenda vizuri. Pia karibu katika mafunzo yangu mengine ya urembo na tiba, mahusiano na mambo mengine mbalimbali katika maisha ambayo tunaishi. Thank you guys.